Matumaini yangu mahali popote unatusikiliza upo salama kabisa. Tunaendelea kuwapatia update za taarifa ya dada yetu huyo ambao tuliwahi kuwatangazia kupitia Masifa Entertainment kwamba amepotea na hajulikani yuko wapi. Nikwambie tu taarifa ya kufurahisha ni kwamba amepatikana. Nataka kujua amepatikana wapi na alikuwa wapi. Na sisi kama Masifa kazi yetu tunaendelea kuchimba kujua alikuwa wapi na amepatikanaje. Tunaendelea kutafuta watu ambao wanaweza kutupatia hizo update. Mambo ni mengi sasa hivi yanaongelea kwenye mtandao ni kwamba kuna watu ambao wanazungumzia kwamba alikuwa ameolewa, na kama alikuwa ameolewa, alikuwa ameolewa na nani, amekuwa wapi, na kwa nini wale watu ambao au kwa nini wametumia style ya hiyo. Lakini nisiseme mambo mengi, ni kupitishe kwenye ukurasa wa Facebook wake Furahisha Idi kutoka pale Marekani. Huyu ni brother wake, kaka yake, moja kati ya watu ambao nimewahi kuwa nao pale Kaminya Rugusu. Huyu anaitwa Furahisha Idi, nilisoma naye. Yeye ameandika kupitia ukurasa wake wa Facebook, akaandika hivi: asante Mungu kwa kumpata dada yetu Esther Furahisha leo saa 9 tariki 19 mwezi wa 5 mwaka wa 2023. Akaendelea kwa kusema hivi: tunasema asante kwa ushirikiano wote kijumla wa Afrika, wa Marekani wote, Babondo, tuseme Mungu ni mkubwa. Hayo ni moja kati ya familia au moja kati ya mtu wa familia amethibitisha kusema ni kweli amepatikana. Kama unavyomuona hapo dada yetu ametulia tuli. Unajua kwenye mtandao bwana, ukisha mtu kama Dewe ameandika hapo, watu kuna comment, ukiingia kwenye Facebook hapo kuna watu comment hata kupitia video ambayo tumeposti sisi hapa kupitia TikTok. Kuna mtu leo ame comment mapema sana akasema huyo amepatikana, alikuwa ameolewa. Sasa sisi tunajiuliza kwa sababu taarifa hizo hatujazipata kabisa kiundani zaidi, hatujazipata za uhakika, bado tutaendelea kuzifuatilizia ili tuwaletee nyinyi mashabiki wetu kama kazi mliotutuma sisi watu wa Masifa kuwa nawaletea yote ambayo yanaendelea kwenye jamii na kwenye entertainment pia. Sasa nikuulize swali, kama ni kweli alikuwa ameolewa, nauliza wewe kama mtu ambaye nafikiri tumehuzunika pamoja kama familia imekaa muda takriban siku ngapi, kwa sababu wengi walikuwa wanafikiria mambo tofauti tofauti, sijui maybe ameshikwa na watu wabaya, maybe ameuliwa. Sasa angekuwa ni wewe mmoja wa familia wa binti huyu, ungefanya nini? Nikuulize swali, ungefanya nini? Au ungemfanya aje huyo ambaye alikuwa amemrendeza? Kwa sababu tukisema kuolewa sio kuolewa, alikuwa amerendezwa. Tutaendelea kuwaletea update zingine ambazo tutaendelea kuhusu taarifa hizo, kwa sababu hawa watu kama huyu kaka yake Furahisha Idi au Idi, mimi namfahamu, nitajaribu kupiga naye story na nitawaletea hapa, atakwenda kutuambia ilikuweje na hadi kupatikana kwake. Asante sana kwa wote ambao wanaendelea kutufuatilizia kwenye Masifa Entertainment na kwenye TikTok yangu ya Ide Musenga. Tafadhali toa maoni yako kupitia au kuhusu swala hili la dada huyu Esther.